Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitaki nisidishe kutoka hapo, na katika ofisi yangu niko na mtoto wenu hapa. Wapi huyu Sampao? Kuja hapa. Huyu mtoto mnamjua? Huyu nimemwandika ofisi yangu, ndio mtu ya kutengeneza maneno. Nimejaribu kumulisha lakini hanoni. Sijui kama alimeza karatasi ya nylon. Huyu si ni hapa kwenu? Ako ofisi yangu. Na niko na Sayo, wapi Sayo? Huyu pia ako ofisi yangu. So nyinyi Wamasai kwangu ofisi mumejaa. Na nitaongeza wengine. Si ndio? Kwani Wamasai wakiwa ofisi yangu iko makosa? Mbona wasikuje huko na fimbo? Sasa ndio pia niweze kujua what is going on. Mtakuja. Nataka tupange sherehe nikuje nyumbani. Na pia sasa I'll take care of you. Lakini mambo ya family tusiongee hapa, wewe kuja. Kuja hapa alafu tupange tukubaliane vile itakaa. So mimi nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana watu wetu na tutakuja kutembea tena na tena na mabishop watakuja, kuna mambo tumekubaliana tutakuja tusaidiane ndio tuweze kusukuma mambo yetu pamoja. Governor and your leaders continue being united. And let me tell you, the strength of a community, it's its unity. Kama hamuelewani, hakuna mtu ataheshimu nyinyi Paris. Hakuna. Hakuna. Na mimi hiyo ninajua. You must be united as a community so that when you sit down with other communities, there is respect for your community because of your unity and your numbers. So continue uniting your people. Na vile MCA amesema, all of us tuko nyuma ya rais wetu William Ruto, tunamsaidia kazi na tutaendelea kumsaidia. Even in our unity, it's all for bringing the people of Kenya together. Tunamheshimu rais aliyo kwa kiti na kumsaidia. Governor aliyo kwa kiti aheshimike, asaidiwe. Senator asaidiwe, MP asaidiwe. Kila mtu ambaye amepewa kazi na watu ya Kenya apewe heshima yake. Wale ambaye wangetaka kuchukua viti wangoje, wakati si utafika. Kila mtu apewe nafasi afanye kazi yake ile Mwenyezi Mungu amekupatia kupitia kwa raia. And that's all we are asking, ndio tuweze kufanya kazi yetu, tuweze kufanya na ile njia ambaye inatakikana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Nikirudi nyumbani nisalimiane, eh? Nisalimie Pastor Dorcas. Mutakuja kutembea huko? Mutakuja siku gani? Eh? Ati kesho? Hapa kesho tutakuwa kanisani. So me, I want to thank the leaders for your hand of friendship to us, and I want to assure you we shall work together. Na sisi zote tunaungana kusaidia rais wetu na kumuunga mkono so that he can succeed, kwa sababu rais akifaulu, sisi zote tumefaulu. Hayo maneno yote tumekubaliana ya maendeleo tutafuatilia. And I want to assure the people of Kajiado, you are in good books. Rais anapenda nyinyi na kwake iko wazi, na mtakuja so that tupange maendeleo na tuweze kukaa na ile njia inatakikana. Kwa hayo mengi, Mwenyezi Mungu ambariki, si ndio? Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly.
Na kilicho na mwanzo hakikuwa.